Inasaidia sana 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 kuondoa vile vipele ambavyo unavipata baada ya kunyoa. Hauoshi ndani, okay? Hatuingizi kidole tukaosha na sabuni, hapana. Kutumia kama kilainishi wakati unakutana na mwenza wako. So kwenye ngozi yako kunakuwa kuna kama muwasho fulani hivi au kavu au pia harufu mbaya.
Habari, mimi naitwa Dijah na niko hapa leo hii kuongea na wewe mwanamke mwenzangu, wewe mama mwenzangu au wewe binti mwenzangu kuhusu matatizo mbalimbali ambayo yanatusumbua kuhusu sehemu zetu za siri au okay. So, kama tunavyofahamu wapenzi, sehemu zetu za siri huwa zina matatizo mbalimbali, kwa mfano weusi, vipele baada ya kunyoa, harufu mbaya, miwasho na vitu vingine kadha wa kadha. So leo niko hapa kukuonesha suluhisho la tatizo lako, kwa nini tatizo lako linatokea, na pia kukuonesha vitu ambavyo unatakiwa kufanya ili kuepukana na matatizo mbalimbali ya sehemu za siri. So keep watching. So wapenzi wangu, matatizo mbalimbali ya sehemu za siri ni kama vile weusi wa sehemu za siri, ambao weusi huu unakuwa unafanya sehemu zako za siri kuanzia pale kwenye sehemu za siri zenyewe hadi sehemu za mapaja au na huku nyuma kwenye matako panakuwa panaonekana pana weusi, yani rangi yake inakuwa ni nyeusi kuliko sehemu zingine za mwili wako, yani kuliko mapaja, kuliko mikono, penyewe panakuwa ni peusi zaidi. Au pia unakuwa na vipele ukishatoka kunyoa, yani umenyoa tu sasa hivi, kesho asubuhi ukiamka unawashwa, mavipele yametokea ndi mengi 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 sana, ambapo mavipele hayo baadaye ndio yanakuja kuweka madoadoa au huo weusi wenyewe. Na pia kuna watu ambao wanakuwa na harufu mbaya, yani yeye akitoka kwenye safari zake, akija akivua suruali yake, sijui ndo nini amevaa hiyo siku, gauni, suruali, akivua tu hivi, Mungu wangu, chumba kizima kinabadilika, kinakuwa kinanuka. Okay? So pia hilo linakuwa ni tatizo wapenzi wangu. Na pia kuna wale ambao wanapata miwasho, yani yeye labda akishatoka kukutana na mwenza wake au wakati wa kukutana na mwenza wake au hata kwenye hali ya kawaida, hata kama sio muda wa kukutana, anakuwa anawashwa, yani kila saa anajikuna. Unakuta mtu amekaa miguu inafanya hivi, inajisugua sugua, kumbe mtu anajikuna. So hiyo pia inakuwa ni tatizo wapenzi wangu. So kama nilivyowaambia followers wangu wa Instagram na pia watu mbalimbali ambao huwa mnanifuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, niliwaambia kwamba leo nitawaonesha au nitawaletea products ambazo mimi binafsi ninaziamini, ninazipenda na nimekuwa nikizitumia kwa muda kidogo sasa, okay? So nimeleta kwenu nyie pia muweze kuzijaribu wapenzi, mzione ambavyo zinaweza zikafanya kazi vizuri kabisa kwa wewe mwanamke mwenzangu kuweza kuondokana na tatizo hilo kwenye sehemu zako za siri. Na products zenyewe ziko products tatu, ambayo ni sabuni, utapata sabuni pamoja na mafuta pamoja na spray yake. Nitaelezea kimoja kimoja jinsi ya kukitumia na kinasaidia kitu gani kwenye sehemu zako za siri. So products zenyewe wapenzi zinaitwa Miela by Didi, ambazo ni products zangu mwenyewe, na product hizi zimetengenezwa kwa kutumia vitu organic au vitu natural ambavyo havina madhara kabisa kwenye ngozi yako. So product hizi huwa zimegawanyika, kuna ambazo ni za ngozi, kuna ambazo ni za nywele, na kwenye za ngozi ndo hizi ambazo mnaziona hapa wapenzi. Zimegawanyika pia kwenye za ngozi za chunusi, za nini, alafu kuna hizi ambazo zinatibu matatizo ya kwenye sehemu za siri, ambazo products zenyewe nilizowatajia hapa wapenzi. Kuna ya kwanza ambayo ni hii hapa, sabuni inaitwa Yoni Soap by Miela, ambayo sabuni hii inasaidia sana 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 kuondoa vile vipele ambavyo unavipata baada ya kunyoa. So unapokuwa umetoka kunyoa au kufanya waxing, wanaofanya waxing, wanaonyoa kawaida, ukishamaliza kunyoa unahakikisha unanawa sehemu zako za siri vizuri kabisa kwa kutumia sabuni hii. Na sabuni hii wapenzi haipo scented. Nikisema scented namaanisha haijaongezewa harufu harufu, hapana, bali ingredients ambazo zimetumika kutengeneza sabuni hii ndio ambazo zinaipa harufu yake naturally. Yani harufu sio kwamba imechukua harufu ya rose ikawekwa, Au harufu ya lavender ikawekwa? Hapana, okay? Kwa hiyo harufu ambayo iko hapa ni harufu ya ingredients ambazo zipo. Kwa hiyo inakuwa ni safe kwa ajili ya sehemu zako za siri. Na jinsi ya kutumia sabuni hii wapenzi ni rahisi rahisi sana. Unakuwa unachukua povu lake kwenye mikono yako, halafu unapaka sehemu zako za siri. Hakikisha wakati unapaka sehemu za siri au unaosha sehemu za siri wapenzi, hauoshi ndani, okay? Hatuingizi kidole tukaosha na sabuni, hapana. Haufanyi hivyo kwa sabuni hii wala sabuni nyingine ile yoyote. Unatakiwa uoshe nje, maeneo ya nje, ni maeneo yale yanaoota nywele yale ndo ambayo yanaoshwa. Maeneo yale ya ndani malaini yale yanaachwa, yale yanajisafisha yenyewe. So yale hatuyaoshi na sabuni wapenzi, kama nilivyowaambia, unaosha sehemu ambazo zinaota nywele. Kwa hiyo inasaidia zile sehemu zinazoota nywele zisiwe na vipelepele vibaya ambavyo vinafanya sehemu zako za siri ziwe na muonekano mbaya. Na baada ya kuosha sana sabuni hii wapenzi, unapaka mafuta yake ambayo ni hii hapa Rose Yoni Oil au Yoni Oil. Hii mafuta inakuwa inasaidia sana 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 kufanya sehemu zako za siri zisiwe kavu, na pia kazi yake kubwa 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 ni kuondoa ule weusi ambao unakuwepo. So haya mafuta wapenzi, uzuri wake sasa, yani kitu kizuri kuhusu haya mafuta ambayo mimi napenda ni kwamba yana kazi nyingi. Sio tu kuondoa weusi, yani kwamba ukipaka tu unaondoa weusi, hapana. Pia unaweza kama kutumia kama kilainishi wakati unakutana na mwenza wako. So badala ya kupaka vitu ambavyo havipo, sijui mafuta gani huko yanakuwa baadaye unawashwa, hapana. Kulainisha ile tendo, kulainisha yani ile sehemu ili iwe laini muweze kuenjoy tendo lenu vizuri, unaweza kutumia haya mafuta kwa sababu yametengenezwa kuwa na pH balance. Nikisema pH balance namaanisha yani kuna pH ambacho kwenye vagina yako au kwenye sehemu zako za siri inatakiwa kiwepo ili usipate infections au ili usipate matatizo mbalimbali. So ndani ya haya mafuta kunakuwa kuna pH ambayo iko sahihi kutumia kwenye sehemu zako za siri. So kama wewe na baby huwa muenjoy tendo kwa sababu ya ukavu na nini na nini, haya mafuta pia yanasaidia sana. So get yours, ni mazuri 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 sana. Na kitu cha tatu wapenzi ni hii hapa Yoni spray. Yani hii ni spray, okay? Nikisema spray mnanielewa, ni hii hapa una spray kwenye sehemu zako za siri. Inasaidia sana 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 kuondoa ukavu na pia kuondoa harufu mbaya na miwasho. Kwa sababu hii spray, msizoe spray kama spray zilivyo, hii ni maji maji, ni mist. Nikisema mist namaanisha ni maji maji ambayo yana kama yana spray hivi. Sijui mmenielewa? Okay? Yaani maji ukianza kuya spray yanaitwa mist, okay? Kwa hiyo hii ni mist spray. Yaani inakuwa ni maji maji. Sio kwamba ukispray tena inakuwa ina mafuta mafuta, hapana. Wala inakuwa ina mng'ao mng'ao, hapana. Hii inakuwa ni maji maji ambayo ndani yake yana vitu ambavyo vinafanya uwe na harufu nzuri muda wote, pia iondoe miwasho mbalimbali ambayo inasababishwa na ukavu. Ukavu huu unasababishwa pale ambapo unakuwa umevaa nguo za ndani au chupi ambayo ni ina nyonya sana unyevunyevu au ambao hainyonyi sana unyevunyevu. So kwenye ngozi yako kunakuwa kuna kama muwasho fulani hivi au kavu au pia harufu mbaya. So hiyo wapenzi, mist spray au yoni spray inasaidia sana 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 kuweza kuondokana na hali hiyo. So product ndo kama hivyo nilivyoonyesha wapenzi, ni rahisi sana kutumia, ni nzuri sana kutumia. So kama wewe ni mwanamke au mdada au mama ambaye unataka kufanya sehemu zako za siri ziwe na muonekano mzuri, aidha labda kwa sababu ya zako binafsi au kwa sababu pia ya mpenzi wako au mwenza wako, mume wako, aone jamani mke wangu, mashallah. So hizi ndo product sahihi za kutumia. So unachotakiwa kufanya ili uweze kupata product zako wapenzi, unapiga simu kupitia namba ambazo unaziona hapo hivyo kwenye screen yako, halafu unaniambia Dijah, mambo vipi, mzima? Jamani Dijah, nataka product za Miela mimi. Aha, unapata product zako hizo hapo kama unavyoziona wapenzi, na bei zake ni nafuu sana, affordable na nzuri kabisa. So karibuni sana, na product hizi zinapatikana popote ulipo hapa Tanzania. So karibuni sana uweze kujipatia product zako nzuri kabisa za Miela by Didi. Na kama nilivyoambia wapenzi, Miela by Didi iko na vitu vingi. Yaani hivi mlivyoviona hapa havifiki hata nusu ya vitu ambavyo viko kwenye hii Miela. So unachotakiwa kufanya wewe ili uweze kujua product zote ambazo zinapatikana Miela ni kupiga Endelea kusubscribe, endelea kuangalia video zangu ili uweze kujua products zingine zingi nyingi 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 za ngozi, za nywele, manini na manini tutaleta hapa hapa kwenye hii channel yangu. So keep watching, keep subscribing. Nenda kamuite na rafiki yako aje hapa kusubscribe ili uweze kupata vitu vizuri kabisa kwa ajili ya wewe mdada na pia wewe mkaka kwa mbali. Karibuni sana.